JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Karibuni ndugu zangu waandishi, ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, mimi sio Muislamu lakini asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mando asalamu alaykum, sijui wanasemaje, mimi sijui, sio Muislamu. Lakini kubwa ndugu zangu, shukrani sana kwa sababu mmejaa wengi na mnajua siku zote mnatusupport sisi wasanii wenu. Kwa kikubwa bana, sisi leo tumewaiteni hapa, kuna utambulisho au tunakuja kuzindua brandi mpya kabisa hapa nyumbani, na ni kitu cha tofauti, hakijawahi kufanyika hapa. Wekeni kauli kabisa vizuri, hakijawahi kufanyika sababu watu hawajaona, nafikiri mtaona. Lakini kwa majina mimi naitwa Nyago, majina nyumbani Alembe Mkumu. Wenzangu hapo watajitambulisha, mimi nafikiri niishie kwanza hapo.
Kama alivyotangulia kusema Nyago ni kwamba leo tupo hapa kwa ajili ya kutambulisha brandi mpya, bidhaa mpya ambazo hazijawahi kuwepo na hazijawahi kutokea toka tumezaliwa. Ni kitu kikubwa sana kwa sauti.
Ongeza sauti.
Atakuwa wadogo zako.
Mtaniua leo.
Sauti kubwa.
Ni kwamba tupo hapa kwa ajili ya kutambulisha brandi mpya, bidhaa mpya ambazo hazijawahi kutokea, na moja kati ya bidhaa ambazo zitakwenda kutupa power pia tukiwa kama Bembe Nation. Na binafsi naitwa nisome kama Diki, jina la asili nahisi sidhani kama lina maana sana. Nashukuru sana.
Ya kuroga watoto kaka.
Bwana, mimi naitwa London Boy na nimekuja hapa kwa sababu ya kuwatambulisha watu bidhaa yetu mpya ni ya kwetu sote, kwa sababu naamini ukisikia harufu tu lazima utoe hela. Na nashukuru mnavyotusupport, na naamini tukiwaletea hiki hapa mtanunua kwa wingi. Tunataka harufu zitawale hapa. Tunataka harufu ziwe nyingi sana. Tunaamini harufu ni nzuri, manukato makali. Sisi tunataka mtusupport na naamini mtatusupport. Mimi naitwa hivyo London Boy.
Sio jamaa feko.
Ya, jambo jambo wapendwa, popote mlipo, tunawasalimu kwa lugha fasaha ya Kiswahili. Mkibembe tunaweza tukasema mwabyu e mwabyu ebose bajelwa. Tunakuja hapa mbele yenu kuwatangazia kitu ambacho mtaona kitatangazwa hapa kwa sababu ya umaarufu maarufu na kunukia nukia maarufu, kitu ambacho kitatangazwa hapa. Kwa majina niitwa Mbeumo, au ukipenda ukiniita Gatuso Anyanga utakuwa unakosea. Hayo ndio majina yangu ya mtandaoni na mtaani naitwa Lamine Yamal, ambaye atakerekwa basi akameze zile wembe zikankatekate.
Another one.
Yeah, shukrani sana, asante. Mimi kwanza nimeshukuru kwa kupata hii nafasi, pia niwashukuru kwa watangazaji kwa kukubali wito. Kwa jina mimi naitwaga Iluxman, jina maarufu msanii mkubwa au Iluxman Mapesa.
Okay.
Nimekuja mbele zenu kuwatambulisha bidhaa vyetu vipya hivi ambavyo vinatambulika kama Mbondo. Mbondo?
Mbondo to the world.
Mbondo to the world, ambao ni perfume ambao ukipulizia tu hiyo perfume sidhani kama itafika hatua tena wewe kutaka kuiacha, utapenda uwe nayo kila day kila day. Kwa hiyo ndio nimekuja hapa kutambulisha nayo. Nafikiri ukipata tu utaifurahia na utatamani kila day uwe nayo. Kwa karibu sana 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 kwenye biashara yetu ya Mbondo to the World. Shukrani.
Ndugu zangu, samahani hapo.
bado ni Lakini pia nitaka nikazie kitu kimoja.
Asante mwanangu.
Nafikiri bidhaa yetu ni nzuri la kila mmoja anatakiwa kuwa nayo. So mimi binafsi nimependa kuongeza kitu kidogo, ni kwamba bidhaa haijatoka, inakuja. Lakini pia sio lazima uwe na brandi kubwa ndio unaweza kununua. Mtu yoyote ambaye au hadhi ya chini, hadhi ya kati na hadhi ya juu, kila mmoja anatakiwa kuja kununua. The name Director Tolo Ra.
Bana mimi kuna mwingine?
Kuna Ya, msanii mwingine.
Kuna msanii? Hamjatuambia nangu.
Kuna msanii.
Karibu mwanangu.
Mimi naitwa Okay.
Sauti ndugu yangu.
Bwana, mimi naitwa Emiliano Jimbo. Ya, mimi naitwa Emiliano Jimbo. Nimekuja hapa kusupport ndugu yangu, kusupport bidhaa yetu mpya ambayo inatoka.
Ambayo inatoka leo inaitwa Mbembe to the World. Kwa hiyo tusapotiane ndugu zangu kwa kununua bidhaa hii. Asante.
Basi ndugu zangu, mimi niseme shukrani sana kwa ndugu zangu wote ambao wameongea, lakini kikubwa ndugu zangu labda walianza kuongea kabla hatujaonesha logo yetu kabisa official. Hii hapa ni logo ya Mbondo to the World. Sio mimi tofautisheni Mbembe to the World na Mbondo to the World. Kuna wengine mkaja kutupigia mapicha au tuonyeshe kwamba na hii zimekuwa mbili. Hii ni Mbondo to the World. Na hapa ndugu zangu, wengi washawapa siri, mimi nilikuwa nataka nisiwape siri muda huu mpaka mkurugenzi mwenyewe aongee, lakini wengi washawaambia kwamba tuna bidhaa perfume. Bidhaa hii mimi siwezi kuisifia sasa hivi kwa sababu bado sijapewa ruhusa kuisifia. Kwa hiyo ningeomba kwanza nimkaribishe mkurugenzi alitufanya tuwe hapa aongee lolote kuhusu brand ya Mbondo to the World, alafu sisi kama kina Nyago tutakazia. Karibu ndugu yangu.
Okay, shukrani. Nashukuru kwa kunipa wadhifa kama huu na muda kama na huu. Okay, najitambulisha ndugu yangu.
Mtangazaji, mnamkumbusha mkurugenzi?
Okay.
Mtangazaji.
Okay, kwa majina naitwa Ramadhani Ebengela. Kwa sasa jina limebadilika, mwe mnaniita Mbondo to the World. Kwa sababu hiyo ndo brand ambayo imenipeleka mjini na watu ili wanifahamu, natakiwa niitwe Mbondo to the World.
Yes.
Okay, kama anavyoitwa ndugu yangu Nyago, ndugu yangu Diki, London Boy, na mimi kuanzia sasa ni Mbondo to the World. Okay, hii ni chapa, ni brandi ambayo ni mpya, lakini pia sio tu brandi, ni urisi wa kwetu. Mimi naweza nikasema ni urisi kwa sababu ni kitu ambacho kitakachoishi, kitaishi milele, kitasomwa kama kitabu na kila mmoja hatajivunia kuiona brandi ya Mbondo to the World. Sisi kwa siku ya leo tumekuja kutambulisha perfume, lakini itatengeneza bidhaa nyingi sana. Tunawaalika ndugu zetu muendelee kutusapoti zaidi na zaidi. Leo tunakuja kutambulisha perfume, lakini siku nyingine tutakuja kutambulisha deodorant, tutakuja kutambulisha ya freshi za ndani zile, kama kuna watu wanazijua hapa, waandishi wa habari. Kuna pia hata chakula, cosmetic. Cosmetic ni urembo. Kwa hiyo project bado inaendelea, ni endelevu, lakini kuanzia sasa Wabembe wanatakiwa watambue kwamba na sisi tuna cha kwetu. Tumezoea kutumia perfume za Club de Nuit, tunatumia sijui Meni, sijui Bosi, sijui nini. For this time tunabidi tuachane nayo, tuachane kabisa, tuwe tunatumia perfume za Mbondo to the World. Hii ukitumia perfume ya Mbondo to the World, hata ukiwa unaenda kazini, ukiwa unaenda wapi, mtu akisikia unanukia, akiuliza hii harufu ni ya nini, unasema huu ni urisi wetu ambao ni brandi yetu, ni brandi ya nyumbani. Kwa hiyo tuna cha kujivunia kwa sasa, tujisikie furaha sana. Jamani, tupige kwanza hata makofi kidogo. Ya, ni swala la kujivunia, ni swala la kujivunia.
Sahihi. Sahihi.
Linawezekana likaonekana ni wazo dogo, lakini ni wazo kubwa.
Wazo kubwa sana.
Huu ni kama mziki tu, unaona. Jamani, ndio hivyo ndugu yangu, kama kuna mengine, kuna mtu anaweza akawa na maswali ya kuniuliza, basi karibuni maswali.
Kabla kabisa nipende kupanua vizuri hii swala. Ni kwamba hizi perfume zimekuja zina majina ya nyumbani ya asili, lakini pia zina majina ya maukoo zetu. Kama wewe ni Mlala utapata perfume yako hapa. Ukiwa kama wewe ni Mlenga utapata perfume hapa. Ukiwa Mshebanda utapata perfume. Ukiwa umezaliwa Lubiki yako, hata Lukulu perfume zako ziko hapa. Japo ni mbali kule. Perfume zipo. Yaani kifupi ni kwamba hizi perfume zimebeba jina, nembo ya nyumbani, asili, Makobola. Perfume zipo za Makobola, zipo la Lulimba, zipo wapi, zipo za Fizi, nafikiri hata za Uvira zipo. Kwa ndugu zangu, hii hapa ni kama chata ya nyumbani. Tunaenda kutumia vitu vyetu sasa. Ama masuala ya kusema kwamba Oliver sio tumie perfume imeandikwa sijui hivi, wale ni Waingereza, hatuwapingi, tushatumia sana vitu vyao, lakini sasa huu ni muda sasa wa kutumia vitu vyetu pia. Kwa sababu tumepata nafasi, lazima tuitumie vizuri. Kwa hiyo usiogope. Wewe kama wewe ni umezaliwa kwenye ukoo gani, kaa ukijua kwamba jina la perfume yako liko, jina la nyumbani kwenu liko hapa. Kwa hiyo karibu sana. Pia nashukuru kwa hilo.
Kabla maswali hayajaingia, ningeomba kwamba tuwakumbushe ndugu zetu, kwa sababu unajua kuna kitu kinaitwa cha kwetu. Ndio tusapoti sana. Unajua sisi ndo watu wa kwanza kuwa na mziki wetu. Huwezi kukuta Tabora na mziki wao uiti kama wa kwetu tunavyokuwa. Hawezi kukuta hicho kitu, lakini Nyarugusu ni kisehemu kidogo hivi.
Lakini tuna nafasi kubwa Tanzania hii, niamini mimi. Sasa hivi naona ni dunia kwa ujumla, kwa sababu ndugu zetu hapo Marekani, Australia, wapi wanatusikiliza. Kwa nini niende kwenye mfano wa mziki? Sasa mfano huo unatufanya sisi tunaendelea kuwa na maendeleo. Mpaka leo tumekuwa kabila la kwanza kuwa na perfume zetu. Na ndio maana niliwaambia ni kitu cha tofauti hakijawahi kufanyika. Kwa sababu gani? Utakuta perfume wa Wahaya, labda Muhaya afanye perfume tu, ni Muhaya amefanya mwenyewe, lakini haitoweka sokoni iwe nauzwa. Lakini leo kuna perfume ya Wabembe, kuna perfume ya Mshimuma, kwa sababu mimi ni Mshimuma ndugu yangu, usije mkasema mbona mtakaza heko.
Uhakika.
Kikubwa Washimuma ndugu zangu, tuna perfume yetu hapa. Yaani kama wewe ni Mshimuma tujivunie jina letu. Muma tochoko la perfume manga sana. Kwa hiyo kikubwa kabila yetu bana, sio tu kabila yetu na ndugu zetu, kuna watu ambao tunaishi nao humu, kuna Warundi, kuna Wafuleru, tuna makabila mengi, lakini usihisi kwamba bana mimi kwa sababu hawa Wabembe wanakuwa wote sisi ni wamoja, tumetokea sehemu moja. Kikubwa njoo uchukue bidhaa yako utumie. Mimi siwezi kukuletea kitu ambacho sina uhakika nacho. Ndugu yangu, hii ni made in Dubai. Hatujaenda lobiki yako tukaanza kutengeneza, hata umewekeza hela kwa sababu ya kuheshimu tamaduni zetu. Yaani sisi ni watu ambao tunapendaga kuwa na vya kwetu siku zote. Na ndio maana tuna wasanii wetu. Sisi tuna kila kitu cha kwetu. Kwa kikubwa ndugu zangu, tunavyowaletea bidhaa hivi tumeleta kwa sababu tuwe na vya kwetu, tuendelee kujivunia ubembe wetu. Kama mimi hivi ndugu yangu, utanikuta nanukia perfume nyingine. Kila siku utakuwa unanikuta na hii. Sasa kama mimi naitumia unairingia nini bwana? Alafu harufu zake sio ladha, harufu za hii perfume ni harufu zile zile ulizozoea. Hazina utofauti na vile vitu ambavyo haya, yo mangono ya hii tuache vile vile vya kudharau, kwa sababu mimi najua ndugu zangu mna ile kitu alichokitambulisha Nyago. Tuweni serious. Hii ni bidhaa yetu, tutaonesheni hapa mfano. Wengine watangazaji hapa tutakubwa. Ndugu zangu, ningewaomba mtusupport ambao wanatufuatilia, ambao kwa Marekani, njooni tuwekeze, kwa sababu wasanii wenu kama sasa hivi tunaanza kupata paka tenda hizi, unajua na sisi tumeendelea. Unajua zamani tulikuwa tunategemea tu platforms tulipe, hatunaga show ndani. Sasa hivi ndugu yetu kaja kutu bless hivi, tumepata vimeo kama hivi, sio wasanii wetu tutakuwa tunaishi vizuri, na mnatakiwa kutusupport ni nyinyi mashabiki zetu. Kwa kikubwa tungewaomba tusupport kwenye bidhaa ambayo tumeleta. Kesho kesho kutwa wengine watafunguka, wataleta vingine. Kwa tutakuwa tunatumia vitu ambavyo ndugu yetu ndo amepima ubora wa kile kitu, sio mtu mwingine ndo amepima ubora wa kile kitu, ni ndugu yetu ndo kajaribu kuona hichi kinafaa kuwapelekea ndugu zangu. Na ndio maana umeona sisi wote tumetoka jasho. Kama mimi hapa nime jasho ninayo hapo, anasema kuja kupambania vitu vyetu. Kwa kikubwa na wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza, pambanie hichi kitu ni cha kwetu. Hichi ni cha kwetu. Enu ile yetu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, mimi nafikiri ningeishia hapo, lakini kama muda utakavyoturuhusu tuoneshe bidhaa hapa, bidhaa utaiona. Mzigo umenyooka. Hatuwezi kuja hapa kina Nyago bila kitu kunyooka. Kwa hiyo vitu vimenyooka, karibuni Mbondo to the world. Yaani jina lenyewe tu linakutambulisha wewe. Kwa hiyo karibuni ndugu zangu. Nafikiri mimi nimeishia hapo, kabla maswali hayajaisha wasanii tungeongea baadaye, afu tutaruhusu maswali.
Ongea.
Tumekaribisha Ilux kwanza au uanze kule.
Yeah.
Tutamalizia. Toza hata.
Tuende kwa mbali na mic ndio shida.
Ongeza tu sauti. Mnakuwa mnazoom na logo.
Lakini msanii zamani, njoo kaa hapa mimi niko nakaa. Zamani tuseme kwa kosea zamani.
Sasa tutapita bila kama
Ndio brother, tunataka tuheshimu mtu. Ndio anatufisha sisi.
Masoma imubobo iku ya mwisho bashikate tabuyele.
Karibu, karibu ndugu yangu, karibu.
Sauti ya mimi hiyo.
Kama alivyoongea ndugu yangu hapa, kama alivyoongea ndugu zangu, nafikiria tunawakaribisha ndugu zangu Wabembe, Wavira, Wafulero, wote mnakaribishwa kwa sababu bidhaa ipo kama alivyo ni Mbembe to the world. Pia ya Uvira ipo, ya Mbondo, Mbondo to the world ya kama alivyosema, na pia kama alivyosema tena ya Uvira ipo.
Mbondo.
Mnakaribishwa ndugu zangu, sisi ndio tutakuwa wa kwanza kwa kuonesha kwamba tunakihitaji. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza yaani kununua ya kondo hivyo. Ndugu zangu, karibuni sana, asante.
Lakini muda hatukitaki hapa mwanangu. Kinashusha hadhi ya wasanii wangu.
Ya, shukrani sana. Shukrani sana, asante sana.
Nafikiri tushazungumza.
Kumbe mnasema mimi ni mtu wa makazi.
Kitu ambacho kinabaki ni sisi kuwatambulisha bidhaa au perfume zetu za Mbondo to the World. Mbembe ni mtu wa kipekee sana. Mbembe ni mtu wa kipekee sana. Na waga nashukuru Mungu kwa sababu tukitoaga vitu vyetu waga mnatusapoti na waga vinafika sehemu fulani. Mimi nishaonaga hiyo kwa sababu nishawahi kuwa balozi wa kampuni fulani na mkanisupport nikafika sehemu fulani. Kwa nini msisupport naye? Mimi nitoga Ilux Man ndio mimi. Kama mimi nipo hapa na support, wewe ni nani usisupport? Kwa ningekuomba ndugu yangu Mbembe, njoo usapoti ebo na
Ulimba vipi?
Perfect.
njoo
Wale wanamiliki.
Ah, okay.
usapoti Mbondo tu to the world. Na sio Mbembe, labda unaweza ukajihisi mimi Fuleru, mimi Mushi, karibu na karibisho. Ni simu yako moja tu utapata mzigo utakufikia mzigo huko wa kutosha.
Wote ni watoto wa mtu mmoja. Ah.
Na hizi perfume zetu bwana ni tofauti na hizo perfume zenu hizo. Hizo ukipuliza tu baada ya lisaa au siku nzima inaenda kabisa, hata wiki. Hata wiki, hata wewe unagaragara kwenye udongo. Na ukisikia nakwambia mimi ujue vipo. Yaani ujue ni vitu ambavyo vipo, na harufu ipo, kwa ni wewe unakaribisha. Kwa ndio hivyo bwana, utakachojua tu ujue Mbembe hatuagi vitu vya ovyo.
Sure.
Hapana. Kwa tunakaribisha, karibu, mzigo huko wa kutosha, na pia tunahitaji support yako wewe kama ndugu yetu utusapoti katika hii swala. Shukrani sana. Ilux Man hapa.
Ah, asante. Mkaribishe wamalize tu.
Ya ambacho naweza nikamalizia nacho, wengi wanaona masuti huko wanasema mbona mzee uko kimya sana, una cha kumalizia. Tukisema neno Mbembe, neno Mbembe ni au Wabembe ni kitu kama chimbuko tu ambacho akijajaa dunia, na sisi plani zetu ni kuwa na sisi Wabembe dunia nzima tujae, kama jinsi watoto wa kuku wanavyojaga chungu kipindi ni vitoto. Kwa hiyo Mbembe ni chimbuko tu. Tomo tumia yetu itobino juu o na talukulu o utomanye bana bembe bale sehemu fulani bamo itabini. Sasa tukio kama hizi zikiwa zinatokea, sisi Wabembe tu tunazipokea na kishindo na kuzisambaza kaza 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 wakaza, na tutoe vitu ili iwe funzo kwa wazungu ambao na wenyewe pia wanatoa vya kwao, kwa sababu kabila zingine zikiona mbona hao wametoa hivi, watajiuliza kesho wakigawa na wanatafasari ala dade kisotangani tule ngeni twende tu taratibu, itaenda sawa. Kipindi bado wanatafakari, tumetoa perfume za Mbondo to the World, huku anashangaa na mafuta ya Mbondo to the World nayo imetoka ya kichwani.
Yameingia.
Unaona, tunazidi kufanya nini? Kutanua maduka yetu hivi, na sisi unakuta upo Dar es Salaam unaambiwa twende quartier ya Mbondo to the World, watu wanaanza kutanua. Kule ni Dar es Salaam ni kwao na Wasonga, Watanzania ndio wanajaa wengi kule. Unaona, wakina London Boy wa kusema sema ndio wanajaa sana kule. Kwa hiyo tukijikaza na sisi huwa tuna promote vitu vyetu sisi Wabembe, itatufanya sisi tujulikane dunia nzima. Ambacho tunakifanya inatakiwa nacho kijulikane dunia nzima. Hii kabila nayo mbona wakina London wanasema kasemaka sana, ni wana Wabembe hao. Unaona? Kwa hiyo kitu chetu nacho kikitanuka kikiwa sehemu zote zile ambako wengine hata Wachina wakiona hata kwa vitendo tu watasoma hapo, wakiingia ChatGPT wanaandika Mbondo to the World ni nani? Mbembe. Wakikuta ni Mbembe watashangaa, si kabila za Wabembe kesho watakuja kujenga kilalo kama cha kwetu hapo. Unaona? Kwa hiyo inakuja kujikuta na sisi tunazidi kupanua nini? Ulu upana wa Wabembe. Kwa hiyo tusupport hichi ndugu zangu Wabembe. Tumefanya hii tukio ili iwe funzo kwa wazungu. Sio kwamba eti iwe funzo kwa kabila zetu hizi za huku za Kiafrika. Hapana, sisi tunataka tu Africa to the world to Africa, kwa sababu vitu vyetu navyo viendelee. Mimi nimemalizia hapo, ni ushauri tu, na mimi perfume nometana yo anu ngoinga bakosi anu omangunu aetu mushikelele onu amalashanu mebondo mlala opikwa ano bino jwine lala inishwanga ale momo bino puliza we anu momango tenda ale abakosi mbona kwa uchafu, lakini amo topa malashimange.
Nana mmona ano. Namona.
Kwa hiyo ambaye anakuja kusupport hii kitu ni ya kwetu, tuishike tu kama ya kwetu.
Namona ya wetu tu.
Wanabali.
Endapo mwenzako akuona, mwambie naye aone, asambazie wengine wote tu topulizie. Hata Warundi nao tuwe tunapuliza puliza, kwa sababu Warundi ndio tunawekwa kwenye group moja, au wanafanana fanana au wanafanana fanana. Kwa hiyo namalizia hapa.
Asanteni sana ndugu zangu waandishi.
Karibuni, lakini mwe mna zoom hapa na angalieni na simu mfukoni. Na nyingine tungeruhusu sasa maswali. Nafikiri ni muda wa maswali.
Ukifika simu msanii mkubwa.
Rudisha, weka mwanangu. Unajua biashara hii.
Msanii mkubwa. Msanii mkubwa bana.
Kwa hiyo ndio hivyo, nafikiri tungeuliza maswali. Tuanze na maswali kwa sababu muda wetu na biashara yetu. Kikubwa jua Mbondo Perfume inapatikana kila ukoo upo, vijiji vyetu vyote vipo, na kingine ambacho tumewaletea cha kuwapendelea sana, hatujasahau majirani zetu na hawa watu wa Uvira, Warundi, yaani hatujasahau kwa kikubwa. Hata Tanzania mkitaji vipo, kwa sababu sisi ni watu wa sehemu moja. Kwa karibuni sana kwa maswali, nawasikiliza ndugu zangu.
Okay, nianze na salamu. Habari za muda huu ndugu zangu?
Salama kabisa.
Nzima. Vipi siku ya leo kwa upande wenu mnaionaje kwa hiki ambacho tuko mbele yenu?
Tujue tukaanza maswali gani?
Njema kabisa.
Okay, nianze kutoa pongezi kwa mkurugenzi ama mkuu au mwanzilishi wa Mbondo to the World. Hongera kwa hiki ambacho mnakifanya siku ya leo.
Shukrani sana.
Samahani kaka mtangazaji, hatuwezi tukaongelea mbuzi wakati uko kwenye safi so inaonekana.
Okay. Just one. Just one.
Nataka afungue kabisa
No?
Itafunguliwa mdogo wangu, ndio maana tunahitaji maswali.
Sema tushike shike. Wao ndo wangeshika.
Itafunguliwa.
Angalia mbele
Mpaka walinga.
Sio mpaka mzumu hapa, tutaonyesha vizuri.
Una nani?
Hii ungeshika wewe nikatupa funguo. Kama
Nashibuma.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.